Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya uweze kupata zile update za mastaa wote Afrika, lakini bila kusahau na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia uweze kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, tunajua kabisa mambo yanaweza kutokea katika mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yamekuwa ni mengi sana, na kila mmoja akitaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea ama kina happen kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini kwa upande pia huwa Diamond Platnumz, ambapo tumeona kabisa kumekuwa kuna tetesi na mambo mengi ambayo yakiendelea yanayowahusu watu hawa wawili, nikimaanisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Lakini at the end of the day tumeona kabisa watu wote tukishindwa kupata majibu ambayo yamekuwa yakileta mwangaza ama mwanga wa yale kitu ama kitu ambacho kitakwenda kutokea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So by the way bwana, Diamond Platnumz aliweza kumpigia video call Tanasha Donna Oketch, lakini pia ambapo mtu huyo akaribu ambaye ameweza kuzungumza kuhusu swala la Diamond Platnumz kuweza kumpigia Tanasha Donna Oketch ya video call kupitia simu yake, ambao alisema kwamba wameweza kuongea na Tanasha Donna Oketch mambo mbalimbali kuhusiana na mtoto wao Naseeb Junior ambavyo vipi anaendelea, lakini pia inasemekana kabisa simu hiyo hapo ndio ambayo itaweza kuleta matokeo chanya ambayo wale watu ambao walikuwa wakilalamika kuhusiana na Diamond Platnumz kutotoa matumizi kwa mwanae Naseeb Junior, ambapo inasemekana kabisa simu hiyo hapo ndio ambayo itaenda kumaliza tofauti zao zote na watu wakae chonjo kabisa kumuona Diamond Platnumz akiwa karibu sana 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 na mwanae Naseeb Junior pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tumeona tu hao wawili wakiwa na uhasama, lakini watu wengi wakizidi kuongea mambo mengi sana kutokana na kile kinachodaiwa kwamba Diamond Platnumz aliweza kumnyanyasa Tanasha Donna Oketch kipindi ambacho yeye alikuwa katika mikono yake, ambapo watu wengi wakisema kabisa Tanasha Donna Oketch alishindwa kuvumilia yale manyanyaso ambayo aliweza kuyapata katika familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana akaamua kumove on na kuendelea na maisha yake, kwa sababu tunajua kabisa hakuna binadamu ambaye anaweza akavumilia manyanyaso ambayo kusema za ukweli anayapata katika mazingira fulani. Haijalishi hata kama huwa unapata kitu chochote, lakini linapokuja swala la wewe kwamba imekuwa sasa ni tatizo kabisa kwako wewe kuweza kupata kitu kile ambacho kinachostahiki, lakini sio kinachostahiki tu, unaweza ukawa unapewa kila kitu lakini ukawa unasimangwa, kitu hiko hapo lazima kingeweza kukuondosha. So Tanasha Donna Oketch aliweza kushindwa kuvumilia maisha ya pale kwa kina Diamond Platnumz, ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz pale ambapo yeye alikuwa katika show zake Euro, UK huko, ambapo watu wengi waliweza kumlaumu sana Tanasha Donna Oketch kwamba asingeweza kuondoka bali angeweza kumsubiri mpaka Diamond Platnumz ambapo angeweza kurudi. Inawezekana pia angeweza kusolve swala ambalo liliweza kutokea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch hakutaka kabisa yafikie huko. Yeye kama yeye aliamua kumove on, akaona bana yasiwe mengi, maisha yaendelee, kwa sababu maisha kama maisha yake yeye hayawezi yakawa maisha yake tu kwa ajili ya kukaa kwa kina Diamond Platnumz au kwa katika kukaa katika familia ya Diamond Platnumz. Hivyo Tanasha Donna Oketch akaona isiwe tabu, isiwe jau, isiwe nini, wacha mimi ni move on, na ndipo ambapo tukamwona Tanasha Donna Oketch aliweza kuondoka katika mikono ya Diamondplatnumz. So bwana, baada ya kuondoka katika mikono ya Diamondplatnumz, mambo mengi yakawa yanaongelewa. DiamondPlatnumz hatoi pesa za matumizi, DiamondPlatnumz hamlei mtoto wake Naseeb Junior, ambapo sasa jana Nasibu nikimaanisha DiamondPlatnumz mwenye mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior ambaye amezaa na mwanadada TanashaDonna Oketch, aliweza kumpigia TanashaDonna Oketch, na ndipo ambapo waliweza kuongea mengi sana, na ikionekana kabisa wawili hawa hapa tofauti yao basi ni kile tu ambacho Tanasha alikifanya kuondoka bila kumuinformu DiamondPlatnumz, kwa sababu ile ilikuwa si heshima kwake. Kwa hiyo kitu hicho hapo ndio DiamondPlatnumz kiliweza kumchukiza, kwa sababu kama yeye alikuwa na tatizo na familia ya DiamondPlatnumz, hivyo angetakiwa awasiliane na DiamondPlatnumz ili waweze kuona ni jinsi gani ambavyo wangeweza kusolve tatizo hilo hapo. Lakini tu kitu ambacho kiliweza kutokea ni DiamondPlatnumz, ni TanashaDonna Oketch kuamua tu yeye mwenyewe kama mwenyewe kuamua kumove on na kuendelea na maisha yake yeye kama yeye. So siku zote tumeona mapenzi yakiwa na mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea kwa watu tofauti tofauti, na huu ndo ugumu wa mapenzi, kwa sababu mapenzi bana yanakutanishaga watu ambao wanakuwa na akili tofauti tofauti na mawazo tofauti tofauti. Wewe kwako unaweza ukakuta kwamba kitu ulichokifanya ni cha kawaida, lakini at the same time kwa mwenza wako anaona kitu kile pale ulichokifanya ni makosa makubwa na ambayo hastahiki kusameheka. Na ndio maana mapenzi tunaonaga kabisa yanakwendaga, yanakwishaga, yanatokea hivi na hivi, na hivi ndivyo ambavyo inatokeaga kwa wapenzi wawili ambao hata kama wameshibana, lakini linapokuja swala la utata ama linapokuja swala la kuweza kutofautiana kivyo vyote vile, basi hapo ndio tatizo, kwa sababu unaweza ukakuta TanashaDonna Oketch wakati upo katika familia ya DiamondPlatnumz, inawezekana mambo aliyokuwa anafanyiwa wale kwa upande mwingine another side wakawa wanaona kabisa wao kitu wanachokifanya ni sawa kabisa na wala hawawezi kumkomoa TanashaDonna Oketch, lakini kwa TanashaDonna Oketch ilionekana kwake ni tatizo, na ndio maana akaamua kumove on. So kitu hiko hapo ndivyo ambavyo kilivyokuwa na ndivyo ambavyo kiliweza kutokea. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba DiamondPlatnumz alikuwa na kila sababu ya kuweza kugombana na TanashaDonna Oketch, kwa sababu you never know kitu ambacho kiliweza kuendelea kati yao wawili mpaka kikaweza kutokea kitu hiko hapo. Lakini pia usisahau mapenzi yana vitu vingi sana, kwa hiyo huwezi kumlaumu yoyote kati ya DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch, bali tu weakness inaonekana zipo kwa upande wa DiamondPlatnumz. Lakini naamini video call ambazo wameweza kupigana hizo hapo zinaweza zikaleta matokeo chanya na watu hawa hapa akaweza kuelewana. Bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo? Unaweza kuchangia kwa kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu.